Ibwe, pole na matokeo.
Football.
Mpira unaelewa.
Yeah, football. Yeah, ndio ilivyo.
Kule Mapinduzi tulishuhudia kipigo cha goli 4, leo hapa kipigo cha goli 1. Ni kwamba Singida imepata dawa ya kuiadhibu Azam FC.
No, tuliingia uwanjani wote tukiwa tumekuja kushindana. Sisi tunataka kushinda, wao wanataka kushinda, maana yake ni kushindana, lakini wao wamekuwa na bahati ya mchezo wa leo, wamefanikiwa kuvuna alama 3 za mechi ya leo kwenye mchezo ambao ulikuwa ni mgumu. Naamini boli imetembea, imecheza vizuri sana na kila mmoja kwa nafasi yake amekamilisha majukumu yake kama wachezaji. Mwisho wa siku timu ya kushinda imeshinda, timu ya kupoteza imepoteza. Kwa hiyo kwetu sisi hatuchukui kama disappointment, tunachukua kama changamoto ya kuendea mechi ijayo vizuri, na tunaamini kwamba tutafanya vizuri dhidi ya Dodoma Jiji. Baada ya Azam Sports Federation Cup tunakwenda kwenye mchezo wa ligi kuu.
Moja ya vitu ambavyo nimevishuhudia leo ni kaimu kocha mkuu Kale Ongala kukaa katika jukwaa kuu na kumpisha Kadena. Nini kiko nyuma ya hili jambo?
Kocha mkuu ni Dani Kadena na hakuna maelezo marefu sana zaidi ya kutekeleza kile ambacho tumeambiwa na mamlaka za soka kwamba kocha wetu Kale hakutakiwa kuwa kwenye benchi. Watatoa taarifa baadaye rasmi, lakini hayo ni maelekezo ya awali ambayo tulikuwa tumeyapokea na ndio maana kocha wetu nimemuona yuko kule juu. Hakuna taarifa ya undani ya moja kwa moja, nafikiri viongozi ndio wanaifahamu zaidi, lakini tunatafuta namna ya kuambia watu kwa vile ambavyo watakuwa wanatuelewa zaidi.
Goli lile ambalo tumeshuhudia Bruno Gomes akifunga hapa, namna ambavyo ukuta ulipangwa unalizungumziaje Hashim?
Ni football. Bruno mchezaji mzuri, amesaidia timu yake, amefanya kile ambacho timu yake ilikuwa ina expect kufanya, na wachezaji wachache wanaweza kufanya vile, haijalishi mazingira yalikuwaje ya foul, lakini swala la ukuta na swala la mlinda mlango na mpigaji ni swala lingine. Kwa hiyo kwetu sisi tunampongeza Bruno, amefanya kazi nzuri, Singida wamecheza vizuri. That's how football is. Yani iko hivyo, hakuna timu ambayo inastahili kushinda kila siku.
Hakuna anayelaumiwa.
Yeah.
Baada ya kuacha alama 3 sasa kwenye msimamo pale, tunaona namna ambavyo wale ambao mnakimbizana nao kwenye zile alama 3 na wao wakiendelea kujichukulia alama 3. Una uhakika ama unachukuliaje kukaa katika nafasi 3 zile za msimamo mwishoni mwa msimu?
Wanafuata Dodoma Jiji, mchezo wa ligi kuu tutacheza nao Jamhuri Dodoma, lakini tunaanza nao kwanza mchezo wa ASFC Chamazi.
Namna itakavyokuwa hasira baada ya leo
Nitakupigia. Hii ni Azam FC tofauti, kwa sababu leo unajua tumepoteza mechi kwenye timu ambayo ni kubwa, timu ambayo inacheza vizuri. Obvious ulikuwa unategemea aina hiyo ya matokeo. Kwa hiyo sio kitu kigumu sana kwetu kupokea matokeo ya namna hii, lakini ijapokuwa sio matokeo ambayo tulikuwa tunayapenda. Kwa hiyo hawa watakao kutana na sisi wavae mbili mbili kwenye mechi zinazokuja, watakiwa bukta wavae mbili mbili, socks mbili mbili, jezi za juu mbili mbili, kwa sababu inayofuata ni misiba.
itakuja itokee.
Ni misiba. Shukrani.
Nikushukuru sana.
Asante.
Kwanza mchezo ndani ya dakika 90 ulionaje?
Nadhani tumeona mechi nzuri sana na ni upongeze uongozi wa wanaosimamia uwanja wa Liti. Pichi ni nzuri sana, meneja yake anafanya kazi nzuri, imekuwa ni eneo zuri sana kucheza tangu tumefanya mazoezi ya mwisho mpaka siku ya mechi. Nafikiri nyinyi wenyewe mlikuwa mashahidi kuona mechi ambayo imechezwa hapa. Ilikuwa ni mechi ambayo wa nyumbani walikuwa wananyanyuka vitini, wa uwanjani tulikuwa tunafunga magoli kutumekaa. Unfortunately imekuwa ni bahati mbaya, siku mbaya kazini kwetu. Tumepoteza goli 1-0 tukihukumiwa kwa kosa ambalo hata wenyewe hatujui kwamba tumehukumiwa kwa kosa gani, lakini ni football, yani mpira uko hivyo, lazima litokee kosa ili iwe hivyo. Again, Bruno amefanya kitu kizuri sana kwa ajili ya timu yake, one for the team, na amesaidia Singida Big Stars kupata ushindi wa leo. Kwa hiyo tumetai nao alama sasa hivi. Binafsi tumefurahi sana kwenye mchezo. Bado hatufurahishwi na kupoteza kwa Singida mfululizo kombe la Mapinduzi na kwenye ligi kuu. So nadhani ni muda wetu tu wa kuendelea kujiandaa vizuri kwa ajili ya mechi zinazofuata, kwa sababu mchezo wetu unaofuata ni wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Dodoma Jiji, na baada ya hapo mwezi wa pili ukianza tunafungua dimba tena ugenini dhidi ya Dodoma Jiji. Bahati mbaya mechi zetu nyingi ambazo tumecheza ugenini hususan kwenye raundi hii ya pili hazijawa na matokeo ambayo tunataka. Tumetoka sare kanda ya Ziwa goli 1-1 dhidi ya Geita, dhidi ya Kagera pia tumetoka sare, lakini pia mbele ya Singida Big Star tumepoteza. Kwa hiyo maana yake kwenye mchezo ambao tulitakiwa kuvuna alama 9, sisi tumevuna alama 2 peke yake. Maana yake ni kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye mechi zetu za away. So tutaendelea kufanyia kazi hayo mapungufu machache ambayo tumeyaona, lakini otherwise kwa leo mchezo ulikuwa ni mzuri sana.
Kwa jinsi ulivyoona ndani ya dakika 90, unadhani wapinzani walikuwa bora idara gani kabisa mpaka wakaweza kuadhibu Azam FC?
Ukiniuliza kimipango tulikuwa bora.
Ijapokuwa Singida nao wamecheza vizuri. Unfortunately tumeona aina ya goli ambalo limeamua mazingira kwanza ya foul pamoja na goli lenyewe ndio ambayo yameamua mchezo, lakini vinginevyo kila timu imetengeneza nafasi kwa wakati wake, imekamilisha na kila mtu amefurahia nafikiri hiki ambacho amekiona leo. Kikubwa sio kupoteza mchezo wa leo, kikubwa ni kuelekea mchezo wetu unaofuata na namna ambavyo tutajiandaa, lakini tunaendelea kuwapongeza Singida, wamecheza mchezo mzuri sana.
Watu wanataka kusikia saizi mashabiki wa Azam FC unawaambia nini kuelekea katika mchezo unaofuata?
Hii kuanguka wala sio shida sana, zaidi ni pale ambako umeanguka. Wajue kwamba tumecheza na timu bora miongoni mwa timu bora kwenye ligi yetu, timu ambayo imesajili wachezaji wengi wazuri wa quality ya juu ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo na sisi kama tulivyo tuliingia uwanjani tukiwa tuna azma ya kushinda kama wao. Kwa hiyo zikakutana timu mbili ambazo zimeshindana. Mwenye siku nzuri kazini amepata matokeo mazuri, wasichoke, waendelee kutusupport. Tukutane Dodoma, mchezo wetu unaofuata tutacheza Chamazi, kiingilio kitakuwa ni vile vile. Baada ya hapo tutaendelea na ligi kuu Dodoma. Thank you.
Bana mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni kaimu afisa habari wa klabu ya Azam FC HASHEEM Ibwe. Amezungumza hapa mara baada ya kuondoka na kupoteza kwa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Bruno Gomes. Goli lile pale alimchungulia hivi Ali Ahmada namna ambavyo amekaa kapiga shuti fulani hivi, goli moja, alama tatu zikienda kwa upande wa Singida. Na Mpenja TV tulikuwa hapa kuhakikisha tunakuletea habari zote kabla na baada ya mchezo. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Albert Mringo, nikwambie habari za Silent Ocean. Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau K4S Securities, mabingwa wa ulinzi hapa Tanzania.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.